Ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Karibu katika kipindi chetu cha Mapito. Lengo letu ni kufanya watu ambao wanapitia mapito mbalimbali kuwafanya kuwa na furaha zaidi. Tupo na mama yetu, ataweza kuelezea changamoto alizopitia ili tuweze kumsaidia chochote tulicho nacho. Ni mama ambaye anapitia mapito mbalimbali ambayo yana changamoto mbalimbali. Karibu mama yetu.
Asante sana.
Ndio.
Mimi naitwa Priska John. Nazaliwa Itawa. Ninapoishi ni Kizigo. Changamoto ya kwanza, mimi sina mwanaume, alifariki.
Kipindi kabla ya kuolewa maisha yako yalikuwaje nyumbani?
Nilipotoka nyumbani nikaenda kuolewa, nikaolewa na mwanaume. Mwanaume nikazaa naye watoto wanne. Watatu walibaki watatu, mmoja akafariki. Alipofariki au watoto nikakaa naye, yule baba akaanza kunywa pombe, alikuwa anajenga, akatoka juu akadondoka akafariki.
Kwa hiyo ni kwamba alipata ajali katika kazi.
Alipofariki mimi nikabaki najilelea watoto. Nilipojilelea watoto, nyumba ikadondoka, familia ikanifukuza.
Sababu ya familia kukufukuza ni sababu gani?
Kunifukuza familia ilisema kwamba mimi eti maraya, nitoke hapa nisifanye uhuni kwa wanaume.
Kwa hiyo ndio ikawa sababu. Ulikuwa na umeshazaa watoto wangapi?
Nilikuwa nimeshazaa watoto wanne, nimebaki na watatu, mmoja alifariki.
Alifariki kwa sababu ya ugonjwa gani?
Sijui, kwa sababu Mungu ndiye amependa.
Kwa hiyo hakuumwa ugonjwa wowote, alikufa tu.
Aliumwa tu, nikampeleka hospitali, kupeleka hospitali wakasema ni kifafa, akafariki.
Kwa hiyo maisha yakaendeleaje baada ya kufukuzwa, ulienda wapi?
Aliponifukuza mimi nilirudi nyumbani na mama yangu. Nikakaa nyumbani na mama yangu. Sasa mama yangu alipofariki, ndugu yangu akaniita akasema, njoo kae kwangu, huo unanitazamia shamba, mimi nimeenda Dar es Salaam. Sasa alipoenda Dar es Salaam, huyo ndugu yangu sijaona ananisaidia chochote, nipo nahangaika na watoto wangu.
Kwa hiyo unapoishi unaishi kwa ndugu yako. Unaposema unahangaika na watoto unamaanisha nini ili mtazamaji aweze kuelewa?
Maanisha kwangu nahangaika watoto ili wasome, nipate vya kuwasomesha. Nikienda kuuza mikoba sifanikiwi, siku nyingine wananilipa, siku nyingine hawanilipi, ili nipate watoto wasome, wapate uniform, wapate kula na kulala vizuri.
Sasa mfano hizo kazi ndizo unajishughulika. Mfano inapotokea mtoto anaumwa unasaidiwaje?
Mimi najisaidia peke yangu, sina msaada kwa mtu yoyote.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza kusaidia. Kwa hiyo mfano watoto wako form ngapi?
Mmoja yuko form 3, mwingine yuko darasa la tano, mwingine yuko chekechea.
Kupitia changamoto unazopitia hujajiunga kwenye TASAF kusaidiwa?
Sasa nilienda kuomba msaada, wakaniambia hatuwezi tukakusaidia kwa sababu wewe bado ni mdogo, una nguvu za kutafuta.
Na nyumbani mmezaliwa watoto wangapi? Nyumbani kwa mama au kwa baba mmezaliwa watu wangapi?
Sisi tulizaliwa watoto sita, wawili wamesha kufa, amebakia wanne. Na wenyewe wako kwenye maisha ya kuolewa, lakini hawana mbele wala nyuma.
Maisha ya changamoto. Mfano kupitia jinsi unavyozungumza, unavyopitia changamoto, lengo kubwa unahitaji nini uweze kusaidia?
Lengo langu la kusaidiwa, ninachoomba, naomba wanaonisikiliza wote, kinachoniuma zaidi, angalau wakinipatia nachoomba hao wanaonisikiliza, angalau wanipatie ka kiwanja tu nikajenge, ili wanangu wakitoka popote wanapoenda kutafuta wakikua wanikute hapo.
Au kama utapata sehemu ya kujengewa, au utamani kufanya biashara?
Natamani nikizipata.
Utamani kufanya biashara. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kupata sehemu ya kuishi, kuwalea watoto na pia uweze kupata sehemu ya au kupata biashara mbalimbali kuweza kufanya, si ndio?
Ndio.
Nitataja namba yake. Hii namba utaweza kumpata moja kwa moja huyo mama. Namba ni 0744205311. Nitarudia tena 0744 20 53 11. Lakini lengo kubwa la mama kuweza kuzungumza ni kwamba mama ameweza kufiwa na mume wake. Baada ya kufiwa na mume wake, aliweza kufukuzwa kwa sababu ya kusingiziwa mambo mbalimbali kama ulivyosikiliza, lakini pia anapitia wakati mgumu, ana kitega uchumi chochote, anajishughulisha na kazi mbalimbali za vijijini kama kulima magugu, kukata majani. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vina changamoto mbalimbali, na jinsi ambavyo anavyodai ana watoto watatu, wale watoto watatu wote wanamtegemea yeye na hana sehemu ya kuishi. Kwa hiyo lengo kubwa la kuweza kumsaidia huyu mama ni kwamba kama kuna shirika au kama kunaweza kuchanga kwa kiasi kidogo, hata kama una 100, 200, hata 1000 au kiwango zaidi ya hivyo mpaka milioni, basi utaweza kumchangia chochote kupitia namba ambayo nimeweza kuitaja. Lengo letu ni kuweza kufanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi, kwa sababu tunafahamu katika maisha kuna mapito mbalimbali. Kuna watu wanapitia mapito fulani ambayo yana changamoto zaidi, yanahitaji kuweza kusaidiwa na watu mbalimbali. Unapoona wewe upo katika sehemu ya furaha, tumia hiyo furaha yako kuweza kuwafanya watu wengine kuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo naitwa Isaac Kanyankole, hakikisha unachanga chochote kupitia namba ambayo nimeweza kutumia au mpigie simu moja kwa moja ili uweze kumchangia chochote ulichonacho. Naitwa Isaac Kanyankole, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari mbalimbali kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante.